Huyu mwamba anaitwa Ignatus na huyu ni binti yake wa nje ya ndoa. Huyu binti yake anaenda kwa jina la Olivia. Ignatus ana mke pamoja na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Sandra, wa pili anaitwa Mimi na watatu anaitwa Tonia. Sasa leo Ignatus anatoka kumfuata binti yake Olivia, amefiwa na mama yake. Ignatus alipofika nyumbani akamtambulisha Olivia. Olivia, huyu ni mke wangu anaitwa Betty na hawa ni mabinti zangu watatu. Huyu anaitwa Sandra, huyu hapa anaitwa Tonia na huyu anaitwa Mimi. Kisha akawatambulisha kwamba Olivia pia ni binti yake. Watoto wakataka kuthibitisha kama ni kweli au ndio pigo tu za Kanumba. Ignatus akasema binti yangu ni stori ndefu, lakini ile anataka kumalizia. Mara Betty akanyanyuka, Sandra naye akanyanyuka, akafata Tonia, Mimi naye akafata. Ina maana wamemkataa kabisa Olivia. Ignatus akamtuliza pale Olivia, akamwambia kwamba asijali, kila kitu kitakaa sawa. Betty alipotoka nje akawa anazungumza na simu hapana shoga yake. Anasema kila kitu alichomwambia kilikuwa ni sahihi. Muda huo huo Ignatus mume wake anatokea. Betty akawa anamlaumu sana kuhusu huyo mtoto aliyomleta. Anadai kuwa alimkatalia kabisa simlete binti yake hapa. Ignatus akamwambia Betty kwamba walizungumza kuhusu hili na Olivia amefiwa na mamake, hivyo hana mtu kabisa wa kukaa naye. Betty akasema haikutosha yote hayo kaona ni chiti. Ignatus akamjibu Betty kwamba alikuwa na mahusiano na mama yake na Olivia kabla yake. Oh, kwa hiyo unaniona mimi ni mpuuzi sana kusikiliza huo ujinga wako. Sikia, kuanzia hivi sasa simtaki huyo binti na naomba aondoke kabisa katika hii nyumba. Ignatus akamwambia kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, hivyo hawezi kabisa kumuondoa binti yake hapa. Huku chumbani kukawa na kikao cha dharura, yani Sandra, Mimi pamoja na Tonia wanajiuliza kwamba ina maana baba yao alikuwa na mwanamke mwingine. Punde Mshua akaingia ili kwa ajili tu ya kuwaweka sawa watoto wake waelewane. Sandra akamuuliza baba yake kwamba hivi ni watoto wangapi ambao wapo nje utawaleta humu ndani? Sandra, hakuna cha Sandra, zipu yako muda wote unaiacha wazi. Nisikilize, najua kuwa umenikasirikia, lakini hupaswi kuniambia hivyo. Mimi ni babako. Hakuna kitu kama hicho. Kisha akachimba. Mimi na Tonia na wenyewe akachimba. Sasa huku mjini Sebreni, Olivia anacheki movie hapa. Mara Sandra akatinga. Olivia akasema, Sandra, si ndio? Oya, sikia, nyanyua kiuno hapo na uondoke. Hivi unanisikia? Nimesema nyanyuka hapo. Punde mimi na Tonia wakawa wamefika pale. Ninafurahi kukutana na dada zangu. We, hakuna cha dada hapa na wala haiwezi kuja kutokea kama kuwa ndugu. Wakamwambia achimbe, kisha wakamsindikiza na tusi. Olivia alipotoka huku nje akawa analia tu, naambiwa anadai kwamba kwa nini ndugu zake wamchukie kama hivi. Huku dining watu wanapata breakfast. Mshua akawa amemleta Olivia ili kusudi na yeye apate chakula, lakini familia nzima imekula buyu. Ile Olivia anataka kuketi tu ili apate chakula, wakamtimua. Mshua akajaribu kusimama upande wake, lakini wapi. Mwisho wa siku Olivia tu akaamua tu kuchimba. Alichokifanya Ignatus akaamua tu aitishe kikao cha familia. Akatanguliza samahani kwa watoto wake juu ya kutokuambia ukweli kuwa na mtoto mwingine. Kisha akaanza kuwahadithia jinsi ilivyokuwa. Miaka kadhaa nyuma alikuwa akiishi yeye pamoja na mama yao, ila kutokana na changamoto wakawa wametengana pamoja na mama yao. Hiyo ilimfanya Ignatus kuvunjika sana moyo, hivyo akaingia mahusiano na mama yake na Olivia, lakini hayo mahusiano hayakudumu, hivyo akawa amerudiana na mama yao tena. Wakati amerudiana na mama yao, mama yake na Olivia akawa amekuja nyumbani kwake ili kumpa taarifa ya mimba ya Olivia. Lakini kabla mama yake na Olivia hajafika ndani, akasikia Ignatus na mke wake wakizungumza. Mke wake akasema kuwa ni mjamzito, hivyo mama yake na Olivia akashindwa kabisa kuileta ile taarifa. Akaamua tu arudi. Ndipo akaja kujifungua Olivia, na Ignatus alikuja kuzipata hizo taarifa tayari mke wake na yeye ameshajifungua. Kwa wakati huo mama yake na Olivia alikuwa na hali mbaya sana. Hivyo ilivyotokea mama yake na Olivia amefariki, Ignatus ikabidi tu akapime DNA, na majibu yalivyotoka ikaonekana kabisa Olivia ni binti yake. Hivyo akaona hana budi tu kumleta hapa nyumbani. Sandra akapiga makofi ya kinafiki, kisha akamwambia baba yake kwamba stori aliyoitunga ni nzuri sana. Pale pale akachimba. Mimi na Tonia nao wakasema kwamba hawamwamini kabisa baba yao, hivyo na wenyewe akajikataa. Betty naye akanyanyuka huyo mbele kama tai. Sasa asubuhi yake Betty anajiandaa kuwapeleka watoto wake shule. Ignatus naye akamleta Olivia, akamuomba ambebe Olivia kwenye gari naye ampitishe shuleni kwao. Pale pale Mimi na Tonia wanatokea, wanagoma kabisa Olivia asipande kwenye gari. Hatuwezi kuongozana na haramu kwenda naye shule. We, chunga mdomo wako. Kwa nini? Kwani sio mtoto wa nje ya ndoa? Betty akachukua watoto wake kisha akatembea. Olivia akasema, mheshimiwa, nitaweza tu mwenyewe kufika shuleni, hivyo usijali. Olivia, sahau kuhusu neno mheshimiwa, mimi ni baba yako na wewe ni jukumu langu. Na hii ni MTZ94, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Turn notification bell ili uwe mwanachama wa MTZ94. Na mimi storyteller wako Rama Mtanzania. Hivyo chili katika kiti chetu cha familia. Wakati wakina Sandra wameachiwa shuleni, wakawa wanamsubiri mama wao awapitie ili waende nyumbani. Punde bi mkubwa akawa amefika, akabeba watoto wake, Olivia akamwacha pale pale. Kiukweli inauma, lakini atafanya nini?
Sasa Ignatius wakati ametoka kazini akagundua kwamba Olivia hajarudi bado nyumbani. Hivyo akamuuliza mke wake Betty. Betty akajibu kwamba Olivia sio jukumu lake. Ignatius akiangalia time imetema. Betty akasema kwamba hilo ni jukumu lake, alipaswa kumpeleka shule na kumrudisha. Muda huo huo Olivia naye anachoma ndani. Habari za jioni baba. Olivia, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa kufika? Habari za jioni mama. Mama kauma buyu. Olivia akasema kwamba alipotea njia ya kurudi nyumbani, hivyo ndo maana amechelewa kufika. Mshua akampa pole nyingi kisha akamwambia akaangalia chakula ale. Sasa huku Sandra, mimi pamoja na Tonia wakawa wamechemsha maji ya moto hapa. Sasa ile Olivia anapita wakamwagia yale maji. Alipiga ukunga mzee. Da, hii sio poa unajua eh. Kibaya zaidi akampiga nalo lile kalai. Mshua hakupendezwa kabisa na hichi kitu, hivyo akaona tu apatie adhabu. Betty naye akawa amefika, akawauliza watoto wake kwamba ni kitu gani ambacho kimewakuta. Wakasema kwamba wamepewa adhabu na baba yao kwa sababu ya Olivia. Mkubwa akawanyanyua pale, akawaambia wanyanyuke. Sasa Ignatius akawaita watoto wake wote hapa, akawaambia kwamba wanatakiwa wakamuombe msamaha Olivia, na hii yote ni kwa sababu tu amemwagia maji ya moto. Kisha akasema kama endapo itakuja kujitokeza tena, basi hatuangalia kama ni watoto wake au la, hivyo atawafukuza wote waondoke kwenye nyumba yake. Akamuunganisha na mama yao aende akamuombe msamaha Olivia. Baada ya hapo wote wakaenda kumuomba msamaha Olivia. Betty akawa anawapeleka watoto wake shule, lakini wote wameuma buyu unaambiwa. Olivia naye yumo ndani ya gari, na hii yote tu kwa sababu Ignatius alimwambia mke wake kwamba hatakiwi kabisa kumbagua Olivia. Baada ya miezi kadhaa, kuna kumbukumbu tunaoneshwa hapa. Hii siku bana, Ignatius alikuwa anaongea na binti yake Olivia. Olivia akawa anamwambia babake kwamba Betty pamoja na watoto wake walikuja wakamwomba msamaha, na hii yote ni kutokana tu na majina ambayo walikuwa wanampatia. Ignatius akasema kwamba ndiyo anafahamu kila kitu, na yeye ndio aliwaambia wote waje muombe msamaha. Olivia alimshukuru baba yake sana, walau babake anamjali licha ya kumpoteza mama yake. Lakini hii yote ilikuwa ni kumbukumbu. Tunamwona Olivia akiwa amevaa nguo nyeusi na analia sana, kumaanisha sasa baba yake amefariki na hatujui ni kitu gani kilichomkuta Ignatius, ila tunaonyeshwa tu ni msiba na vilio na majonzi kwa wingi. Basi bwana, baada ya miezi kadhaa kupita, kwa sasa Olivia amekuwa ni mfungua geti hapa nyumbani. Wenzake wanaenda shule, yeye anabaki nyumbani, yani kuwapikia, kusafisha nyumba na kila kitu kinachohusika hapa nyumbani. Yani in short amekuwa ni mfanyakazi katika hii nyumba. Kila mmoja anamtupia begi lake la shule, atafanya nini? Na baba yake tayari ndo ameshafariki. Kwa sasa mtetezi wake ni uvumilivu wake tu uliobaki, maana ni yatima sasa. Sasa Sandra akawa amemuita Olivia hapa, akamwambia kwamba akamletee simu yake.
Katonia nako kakasema, Olivia, naomba uniletee maji ya kunywa sasa hivi na mimi uniletee begi langu la shule.
Hey, sasa atajigawaje?
Naomba kaniletee kwanza mimi maji. Ngoja kwanza nikalete simu, alafu pia ndo nitakuletea maji. Zeni nilete na begi.
Nimesema uniletee mimi maji sasa hivi. Oya, chapu hiyo simu. Sasa kila mmoja akawa anataka aletwe kitu chake kwa muda huo. Yaani hii ikawa inamchanganya sana Olivia. Ikifika muda wa kulala napo kwake ni msumari wa inchi 6 tu kwa Olivia. Yaani anafanya kazi lakini hatupii chochote mdomoni mwake. Yaani hajaweka ubavu, mara anasikia anaitwa. Mimi akiwa sebuleni anaandika notes akawa amemuita Olivia hapa. Sasa kwa dharau kakamwambia kwamba we mtoto wa nje ya ndoa, nipe hiyo kalamu. Hivi umeniitaje? Nimesema mtoto wa nje ya ndoa. Olivia akataka kujichanganya kwa kapiga kamimi. Punde bi mkubwa naye anatokea. Mimi akaanza kulia kwa kusema kwamba amenipiga. Olivia akaanza kujitetea kwa Betty, lakini wapi? Unaambiwa Olivia alichezea vitasa mzee, kisha akamwita na Mimi ili na yeye aweze kuenjoy. Pale pale Mimi akampa kubwa Olivia. Sasa leo Sandra amemwambia mama yake kwamba Olivia amekuwa jeuri na hataki kufanya kazi yoyote humu ndani. Hivyo akampatia adhabu ya kupiga magoti siku nzima, na endapo atanyanyuka basi atamjua yeye ni nani. Wakati Olivia akiendelea kupiga magoti, alikuwa anahisi maumivu makali sana, unaambiwa. Muda huo huo Mimi na Tonia wakatinga, wakaja kumwambia kwamba mama yao amemsamehe, hivyo anatakiwa tu kunyanyuka. Olivia alishukuru sana, maana sio kwa maumivu ambayo alikuwa anayapitia kwa wakati huo. Sasa walichokifanya Mimi na Tonia wakaenda kumshtua bi mkubwa, wakamwambia kwamba Olivia ameondoka. Bi mkubwa amekuja amelambishwa sumu, unaambiwa. Oh, naona sasa hivi umekuwa sasa, si ndio?
Oh, walikuja Mimi na Tonia wakaniambia kwamba umesema ninyanyuke.
Yaani Tonia na Mimi wakamkataa kweupe. Basi Betty akamrudisha Olivia pale apige magoti na akamwambia tena, endapo kama nikikukuta umenyanyuka tena, basi utamfuata mama yako kaburini. Hey, kaburini tena? Ni usiku wa manane, Mimi pamoja na Tonia wakawa wameingia chumbani kwa Olivia. Wakaja kumwambia kwamba wanahitaji viazi vya kuchemsha, hivyo akawapikie sasa hivi. Viazi kweli muda huu jamani?
Basi samahanini, nawaombeni sana, nendeni mkale hata ule wali, kesho asubuhi nitawapikia hivyo viazi. We, haiwezekaniki wala kitenge, tunahitaji sasa hivi. Oya, tunahitaji sasa hivi, na kama vipi tutamwambia mama. Basi bwana, Olivia na usingizi wake akaona tu aende kuwapikia hivyo hivyo. Na hii inatufunza kitu unajua eh? Sasa baada ya Olivia kumaliza kupika, akaenda kumwamsha Mimi pamoja na Tony ili kusudi wale. Lakini cha ajabu vikadai kwamba vimeshiba. Mnamaanisha nini kusema mmeshiba? Kwa nini mliniamsha usiku wote huu niwapikie viazi? Alafu mwisho wa siku mnaniambia eti mmeshiba. Hivi mnataka nini nyie? Vikanyanyuka pale kisha vikachimba chumbani kwenda kulala. Kesho yake asubuhi kuna huyu mwanafunzi mwenzake na Mimi amekuja kwa Mimi. Yaani alisham blackmail Mimi, kila baada ya wiki huwa anaijia pesa. Wakati anaondoka akasema ataijia wiki ijayo pesa nyingine. Mimi akamwambia subiri. Kisha akasema kwamba kwa sasa sina pesa kabisa, hata hiyo niliyoipata nilimuibia mama. Akamwambia kwamba una option mbili za kuchagua, niendelee kukunyanyasa shule au unanipa pesa kila baada ya wiki. Kisha akasema tena hatakiwi kujua mtu yoyote hii issue. Lakini punde Olivia akatokea, kila kitu akawa amekisikia. Akasema we ni nani na unaijia pesa kwa misingi ipi? Olivia akakavaa kale kadada kisha akakambia kwamba karudishe hizo pesa na tena akae mbali kabisa na Mimi. Baada ya hapo bibi akazirudisha zile pesa kisha akaambiwa kwamba amuombe msamaha Mimi. Samahani, rudia, samahani, kisha akachimba. Sasa Olivia alipokuwa jikoni, kamimi kakaja kakamwambia kwamba hicho ni nini? Kama unataraji kwamba eti ningekuja kuomba asante kwa kile ulichonifanyia au ningejutia kwa kile nilichokutendea, basi sahau, hiyo ni ndoto. Kwa sababu siwezi kufanya hivyo na wala sikuomba msaada wako, hivyo siwezi kusema asante. Sasa kesho yake kamimi kakamfuata Olivia chumbani kwake kakamwambia kwamba huyo ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Tangu amie pale shuleni amekuwa akimtesa mara kwa mara, na ikafikia kipindi akawa anamwambia kwamba endapo akisema kwa mtu yeyote basi atamfanyia kitu kibaya. Hivyo akawa anampa pesa tu ili kusudi amwache. Akamwambia kwamba tangu ile siku amkanye, hivyo sasa hivi anamuogopa kama ukoma. Ni hilo tu ndo aliokuja kumwambia, kisha akaamua tu kujikataa. Sasa Olivia akiwa chumbani kwake anahisi njaa vibaya sana. Yaani unaambiwa toka asubuhi hajaweka chochote tumboni. Lakini punde Mimi akamletea chakula. Olivia alishukuru sana, lakini alikuwa anashangaa ukarimu wa Mimi. Kisha kakajifanya kama hakana hisia zozote za kumuonea huruma, kakatembea. Hii kidogo kwa Olivia inakuwa walau sasa, maana akapata hata mtu mmoja wa kumuonea imani. Sasa kuna siku Sandra akawa amemleta mwanaume wake hapa nyumbani, hivyo akamuita Olivia walau hata amletee kinywaji. Sasa wakati Olivia anamtengea mgeni kinywaji, mara Betty anaingia. Sangapi kesi isimwangukie? Sandra akasema kwamba Olivia ameleta mwanaume wake hapa nyumbani. Olivia akajaribu kujitetea hapa kwamba huyu sio mtu wake, ni mtu wa Sandra, lakini wapi. Kibaya mshikaji naye akaamua kumchomesha Olivia, akasema kwamba yeye ni mpenzi wake. Betty akamwambia Olivia kwamba apaki kila kitu chake na aende akafanyia ukahaba wake huko nje. Maskini Olivia leo anaondoka kwenye nyumba ya baba yake, lakini Mimi anamuonea huruma. Sasa wakati wamekaa hapa Mimi na Tonia, Tonia akawa anamwambia Mimi kwamba kwa sasa hakuna mtu wa kuwasaidia, maana walikuwa wameshazoea kufanyiwa kila kitu na Olivia. Kwa nini sasa wasimwambie mama yao akawaletea mfanyakazi? Lakini kwa upande wa Mimi mawazo yake yako mbali sana, unaambiwa. Sasa hata Tony akawa anashangaa kwa nini kila anachomwambia Mimi hajibu. Mimi akasema anamfahamu yule mwanaume, ndio tunaonyeshwa kumbukumbu sasa. Ile siku Sandra akiwa na boy wake, kumbe Mimi aliona kila kitu na anajua kwamba Olivia amesingiziwa tu. Haya, kwa hiyo Sandra amemsingizia Olivia tu na ndio maana amemfukuza humu ndani. Kwa nini unajali sana kuhusu Olivia? Sijui, lakini sijui ni kitu gani ambacho kitamkuta. Namaanisha ni ndugu yetu yule. Hakuna, haiwezi kabisa kutokea yeye kuwa ndugu yetu, na hata kama kuna kitu kibaya kikimkuta, mi sijali. Lakini usiku wa leo tunamwona Ignatius. Sasa wakati Mimi anashuka kutoka chumbani, anashangaa kukutana na baba yake hapa. Baba, kweli ni wewe? Nilikumisi sana baba yangu. Ignatius akasema Olivia yupo kwenye hatari, hivyo anatakiwa kwenda kumsaidia. Kisha pale pale akatoweka. E bwana, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Huku chumbani Sandra anabebika tu naambiwa. Huo Mimi naye anatinga chumbani kwa Sandra. Sandra alishtuka huyo naambiwa. Mimi, hivi una shida gani wewe? Unajua umenishtua. Oh, samahani. Kisha Sandra akamwambia mtu wake atampigia baadaye. Mimi akamwambia Sandra kwamba Olivia ameondoka hapa kwa sababu yake na huenda akawa yupo kwenye hatari kubwa sana, na ukizingatia yeye ni mtoto wa kike.
Sandra akasema, mimi umeni surprise sana, tangu lini umeanza kumjali Olivia? Nimeota ndoto, baba anasema kwamba niende nikamsaidie, yupo kwenye shida. Kipenzi, ndoto ni kazi ya kuwaza, lakini sio kweli. Tulia, nahitaji kumsaidia. Okay, fine, nenda kamsaidie. Mimi akamwambia Sandra kwamba anahitaji msaada wake, na endapo kama hataki basi atamwambia mama yake kila kitu juu ya yule mwanaume, na kingine ana picha ambazo walipiga wakiwa pamoja. Sandra akawa hana jinsi wala suruali ya kitambaa, hivyo ikabidi tu akubali. Lakini walipofika hapa sebleni, mara Olivia akabadilisha maamuzi, akamwambia Mimi kwamba chochote atakachoamua kufanya yeye afanye, achukue hizo picha amuoneshe mama yake sawa. Kisha akarudi chumbani mwake. Sasa Mimi kuna mpango akawa ameupanga hapa, akaenda kuwashtua ndani kwa kuambia kwamba Olivia yupo kwenye hatari kubwa sana, hivyo chapu na haraka wote wakatoka nje. Sasa walivyotoka nje wakamkuta Olivia ana hali mbaya sana nje ya geti. Mimi akawaambia kwamba anahitaji kusaidiwa, hivyo wafanye msaada wa haraka sana. Hivyo Bi Mkubwa na Sandra wakaona huu ni upuuzi tu, hivyo wakaamua tu kurudi ndani. Wakati wameondoka, Olivia ndo akanyanyua shingo sasa. Asubuhi yake Mimi akaja kumuona Olivia hapa, akamwambia kwamba pole, plani yetu haijafanya kazi. Olivia akasema kwamba ni sawa tu. Mimi akasema kwamba ana plani nyingine mpya. Olivia akauliza kwamba ni plani gani hiyo? Mimi akamwambia inabidi tu aende sehemu yoyote ile akajifiche, na yeye anajua atafanya nini. Sasa alichokifanya Mimi akamchukua Olivia kisha akamleta kwenye chumba cha chini, na hichi chumba huwa aingiaji mtu yoyote yule. Hivyo akamwambia atulie humu, kila kitu atakuwa anamletea humu. Baada ya hapo Mimi akawa amemletea chakula Olivia kisiri sana, unaambiwa. Olivia anamshukuru sana Mimi kwa kila kitu anachomfanyia kwa muda huu, kisha akamtakia usiku mwema pale. Sasa Olivia alivyomaliza kula akawa amepatwa kiu cha maji hapa, akawaza na kuwazoa pale, akaona bora tu akaangalia ustaarabu wa maji ya kunywa. Sasa wakati anatoka kuyachukua yale maji, kuna mtu akamsikia anateremka kushuka kwenye ngazi, hivyo akaona tu arudi jikoni kujificha. Alikuwa ni Beti akizungumza na simu. Sasa Beti akaja paka kwenye huu mlango wa jikoni akaufungua kisha akaufunga tena. Alipotoka hapo akaja kuchili hapa kwenye sofa. Wakati amekaa hapa, mara ghafla usingizi ukawa umempitia. Huku napo Olivia anataka kutoka sasa jikoni. Ile anatoka mara akasikia tena kuna mtu anakuja. Hivyo akarudi tena kujifungia. Alikuwa ni Tonia, hivyo akaamua muamshe mama yake aende chumbani akalale. Lakini bi mkubwa akamuuliza Tonia kwamba alikuja kufanya nini hapa. Tonia akajibu yeye alikuja kuchukua maji ya kunywa. Baada ya bi mkubwa kuondoka, Tonia akaja kuizima taa hapa sebleni. He, huko Olivia ndo akatoka sasa, lakini anapapasa ni giza. Mara ghafla tochi kampiga usoni. He, kafumaniwa. Oh, samahani. Ah, kumbe ni mimi bwana. Kidogo Olivia pale ndo akapumua. Walipofika huko kwenye maficho ya Olivia, yani Olivia akawa anapumua tu naambiwa. Sasa wewe ulikuwa unafanya nini tena huko jikoni? Mwenzangu, kiu. Pole, naomba unisamehe kwa hilo. Sasa kuna siku Olivia na Mimi wakiwa kwenye chumba cha maficho, mara ghafla mama yao akaingia. Alikuwa ameongozana na Tonia, na Tonia ndio aliyemwambia bi mkubwa kwamba Mimi pamoja na Olivia wapo kwenye hichi chumba cha maficho. Ndio tunaonyeshwa kumbukumbu kwamba ilikuwa hivi. Ile siku Mimi amebeba chakula anampelekea Olivia chumba cha maficho. Kumbe Tonia alikuwa anaona kila kitu. Hivyo akafuatilia 1, 2 hadi 3 ajue ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Tonia akasogea paka mlangoni kabisa, akawa anasikiliza. Ndipo alipogundua kwamba Mimi huwa anampelekea Olivia chakula. Sasa bi mkubwa akawa amewaleta huku sebreni, akampa kubwa pale Mimi, na hii yote tu kwa sababu tu amemsaidia Olivia. Olivia akasema, sasa kwa nini unampiga? Na haya yote ni makosa yangu. Muda huo huo anaingia Sandra akiwa ametekwa. Na huyu ni yule bwana yake, hivyo anamwambia bi mkubwa kwamba anahitaji pesa, na mkononi akiwa ameshika kitu cha mzungu. Wote wakapiga magoti chini. Mwamba akasema, wote mnatakiwa mkae kimya, ninachohitaji ni pesa. Kisha akamchukua bi mkubwa na kuelekea naye chumbani. Sandra akamwambia kwamba wote tulieni, naenda kumsaidia mama. Sandra akachomoka akaelekea huko huko kwa kaka Jambazi. Olivia naye akawatuliza pale, akamwambia kwamba anarudi ila wasiondoke kabisa. Kisha naye akachomoka. Kwa hiyo hapa amebaki Mimi pamoja na Tonia. Lakini punde ikasikika risasi ikilia, akatoka kaka Jambazi akiwa speed mita tayari ameshakichafua. Atakuwa ni nani aliyepigwa risasi? Je, atakuwa Olivia ama atakuwa Sandra au ni mama yao? Lakini tunamuona Beti akijilaumu sana na anaonekana ni mtu ambaye anajutia makosa aliyoyatenda. Anamwomba sana Mwenyezi Mungu amsamehe kwa kila kitu na anaahidi kuwa atabadilika, atakuwa mama mwema. Na hapa anamwombea Olivia tu apone, maana Olivia ndo aliyepigwa risasi. Olivia leo ndo ametoka hospitalini na hapa ameandaliwa sherehe ndogo, kumaanisha kwamba kwa sasa Olivia ndo anaonekana ni mtu muhimu sana kwenye hii familia. Na kwa bahati nzuri ile risasi haikupiga sehemu mbaya ya mwili wake, hivyo ilimpiga tu kwenye mkono. Na Olivia ndo amesaidia maisha ya mama yake pamoja na ndugu yake Sandra. Na kila moja aliomba msamaha kwa makosa yake. Na Beti anajutia sana kwa makosa aliyomfanyia Olivia, hivyo na yeye anaomba msamaha pia. Hivyo kwa mara ya kwanza wanaungana kwa pamoja kula kama familia.
Na huu ndo mwisho wa hichi chuma chetu kinachoenda kwa jina la Relative Stranger. Ulikuwa nami storyteller wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kuturn notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.